Wa 7 2024. Nafahamu fika ya kwamba hakuna lugha yenye huruma, yenye kutia huruma ama yenye kujihami inayoweza kuyeyusha mioyo ya watu ambao pengine ni kufanya ubaya tu ndiko kunawacha salama kwenye nafasi walizonazo, ambao pengine raha yao ni kuona mtu hasa mwenye nasaba za wema au haki analia. Sina lugha yenye kuwatisha ama yenye kutia. Kifupi, ikiwa itanipata lile ambalo litanifanya nisiwe na nafasi ya kuzungumza tena, naahidi kuacha ujumbe ambao utaanza kurushwa mara baada ya mimi kuwa katika eneo ambalo inawezekana sasa sitaweza tena kuongea na kusikika. Itabaki ile ambayo Mtume Paulo alisema, kwa maisha yangu ama kwa mauti yangu, Kristo ataadhimishwa. Kwa maana kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo mjue ya kwamba ikiwa nitakuwa pale ambapo sitakuwa na uwezo wa kusema na kusikilizwa, basi nitaacha ujumbe wa harakati mbalimbali, watu mbalimbali niliokutana nao, niliongea nao, ukiri wao. Baada ya hapo, naamini mtakaokuwa mna uwezo wa kuongea na uwezo wa kufanya lolote. Kwa sababu ya hayo, Mungu atawaongoza na kuwasukuma lile mtakayotakiwa kufanya. Natoa ujumbe huu Alhamisi ya tarehe 25 mwezi wa 7 2024. Nafahamu fika ya kwamba hakuna lugha yenye huruma, yenye kutia huruma ama yenye kujihami inayoweza kuyeyusha mioyo ya watu ambao pengine ni kufanya ubaya tu ndiko kunawacha salama kwenye nafasi walizonazo, ambao pengine raha yao ni kuona mtu hasa mwenye nasaba za wema au haki analia. Sina lugha yenye kuwatisha ama yenye kutia huruma ili wageuze mioyo wale ambao pengine sadaka yao, yani wanaaminiwa, wanaweza kuaminika ikiwa watahusika kumtesa mtu asiye na hatia. Sina lugha ya kuwashawishi, lakini nachosema tu kukumbukwa, kuna mambo, kuna namna mbili. Unaweza ukakumbukwa kwa mabaya zaidi, ama ulivyokuwa kiongozi, watu wako wa chini walivyofanya ubaya kwa uhuru, na unaweza ukakumbukwa kwa namna ambavyo ulipokuwa unaishi duniani, wewe pamoja na watu waliokuwa chini yako Uliwazuia, mlijizuia msifanye mabaya. Lakini kuna lazima awepo mtu anayeweza kuwa sadaka ili ionekane waliwahi kuwepo watu wabaya waliokuwa maadui wa watu wema. Mungu naamini ameniamini, amejua pamoja na ubaya wote niliyotendewa, sijainua mkono wangu kumuua mtu, sijainua mkono wangu kumfanyia mtu baya aliyenitendea kwa namna yoyote, aliyeinuka kunitukana, kusherehekea ili anikere, ili anivuruge. Ikiwa Yesu alikuwa sadaka, kafa, na mitume na manabii wa Mungu waliuawa kwa sababu ya wema wao, hatimaye mtoto wangu wa pekee ameuawa kwa sababu ya wema wangu na kupinga kwangu mabaya. Mimi nimefungwa, nimeteswa, mke wangu anateswa kwa kupotelewa na mwanaye wa pekee, kufungwa kwangu, na pengine shinikizo ni moja tu, nami nalifahamu, lakini ni gumu mno kulitekeleza, ni gumu mno. Shinikizo ni moja tu. Mbarikiwa, unga mkono mambo yote yanayofanywa na utawala au watawala, au yanayofanywa na wanaoitwa wahubiri wakubwa. Mimi hapana, mimi hapana. La pili afanana na hilo, jiunge kwenye moja ya chama ili kiwe ngao yako. Mimi hapana, mimi hapana. Mimi chama changu ni watu wema. Mtu yoyote anayefanya jambo jema ni chama changu. Kwa jambo jema nitakuunga mkono. Mimi uadui na adui niliye naye ni ubaya wa aina yoyote utakaofanya. Umetumwa, umeagizwa, umejituma, unafanya tu kwa sababu unaogopa wewe utapoteza kazi yako, au ndo mfumo ndo upepo ulivyo. Mimi nitakupinga. Nitakupinga unayefanya ubaya wa aina yoyote, nitakupinga kwa sauti ambayo ni mawili: aidha itakutisha, utashawishika uache ubaya, ama utachukia na kujisifia kunifanyia mabaya. Kwa hiyo sharti hilo ambalo nyuma yake pia lina hata posho kadha wa kadha. Yaani ukisema tu utaunga mkono kila kitu, kuna posho hizi hapa yani ndo insurance yako uo, tayari wewe utakuwa sara. Hapana, afadhali nipotee leo, heri kuishi miaka 41 sasa, lakini nikabaki nikawa najua nilitenda kila niliyotakiwa kutenda, kuliko kuishi miaka 70 80 ama kupata posho fulani nikiwa najua nilihusika kuonea na kuumiza watu. Kwa hiyo niseme kila uliyehusika kwenye maisha yangu, alama yako iko wazi. Ulitumwa, ulifanya tu kwa sababu hakuwa na jinsi, ndo taratibu zako za kazi. Ulijituma, kwako ndio raha. Ukiona watu kama mimi tunalia au kuteseka, unataka uone Mungu wenu yuko wapi. Nataka wewe Mungu wenu nione anavyoweza kunishughulikia. Nataka wewe Mungu wenu nione anavyoweza kunishughulikia. Unataka tuone Mungu. Anyway, alinyamaza wakati anachinjwa Yohana. Alinyamaza wakati anauawa Yesu. Alinyamaza wakati anauawa mitume na watu wa Mungu mbalimbali. Alinyamaza wakati anauawa mwanangu. Hakuna shida yoyote. Akinyamaza, amenyamaza wakati wa mateso yangu na akanyamaza wakati wa mwisho wa maisha yangu. Ila ni Mungu, sijutii kuwa adui wa mabaya.
Kupinga wafanyao mabaya. Sijutii, sijutii. Na maisha yangu yoyote nitakayoishi, popote utakaponiona, unajua ni adui wa ubaya na mabaya. Na popote utakapotaka nizungumze ukweli fulani, unipe nafasi nizungumze, au mimi mwenyewe nione na naweza nikazungumza nikasikiliza, ujue nitaongea kupinga dhuluma, uonezi, rushwa, ufisadi, ubaya, utapeli, wizi, iwe wawe askofu, wawe nabii, wawe mchungaji, mkuu wa wilaya, waziri, askari, rais, mbunge, vyovyote, spika, nitapinga mabaya. Kwangu ndio Injili. Wakati wewe mwingine unasema ni kuchanganya na siasa, kwangu ndio neno la Mungu. Lakini kabla siendelea sana, kujulishe sa mwisho wa siku game ya kutesa na kuua watu wema kwa wabaya inakuja kuishia, asilimia kubwa inaishia kwa maaskari na watu wasiofaa. Askari yoyote, unajua askari kwa kipande kubwa, kwa mazoezi mnayofanyishwa kwa kipande kikubwa, mnaishi yanaondoa uraia, lakini kwa sehemu kubwa yanaondoa ubinadamu kabisa. Na wengi wenu mkishavaa tu magwanda huwa mnaishi si binadamu kamili na hamjijui ni nini sasa, kwa sababu kuwa jeshi, Mungu hakuwahi kuumba jeshi, Mungu aliumba watu na wanyama. Lakini wengi wenu mara nyingi hata mkijaribu mujishusha, ni muonekane sasa hapa ndo mmekuwa wema, yani mmekuwa wema kipande kikubwa, ndo mnabaki kama nyoka sasa, nyoka ambaye yani wewe ni kama ni mpole, ni mpole, lakini ukihisi tu ni kama umeguswa au umejisikia tu ngoja nidonoe huyo, basi unadonoa. Na nilipokaa gerezani ako maskari waliokuwa yani mimi nafurahi napoona mijitu kama hivi nateseka, yani hivi mnavyoteseka ndo tunawanyosha. Mwingine akasema tulimua Yesu. Yani hatuoni ajabu yoyote kama na wewe unaweza ukapotea. Tunaweza tukaishi tumeingia kwenye historia. Nikwambia askari wa aina yoyote, wewe ni mwanadamu, umezaliwa na mwanamke, umezaliwa na wazazi, ni mwanadamu, ni mwanadamu. Na kusigeuza moyo, hilo gwanda isikufanye sio mwanadamu. Nimewasisitiza mara kadhaa, tafuteni hata kujiuzuru kazi, lakini usishiriki kumtesa mtu asiye na hatia kwa sababu tu unasema ni agizo. Wewe ni mwanadamu, umepewa utashi, miko na sheria zako za kazi, ni kwamba unatakiwa kumtesa mhalifu kama njia ya kumrekebisha, kumnidhamisha. Sheria na mifumo yako ya kazi haijasema tesa kila utakayeambiwa na ukubwa wako mtese, lakini kwa sababu wengine askari na watu mbalimbali mnaoishi sasa mumenogewa, yani sasa ni kama fashion, ni kuona umekaa juu ya mtu, kuna mtu analia chini yako na unajua kabisa hana hatia au ameonewa. It's okay, unaweza ukaendelea kufanya hilo unalolifanya, lakini mimi iwe nitakuwa hai au sitakuwa hai, naona ni kama malipo ya kila uliyehusika kuwatesa watu mfano wa mimi, nayaona ni kama hayako mbali. Najua uko kwenye kilele cha raha na furaha na malengo ya kupanda cheo, ya kupata posho, au una maasira ya waliowahi kufanyia mabaya kwa na wewe unataka walau burudani yako ni kufanyia wengine mabaya. Kwa mimi I'm ready. I'm ready, no way out. Nimesema siwezi kumsaliti mwanangu. Ningeweza kukimbia, mtoto wangu angekuwa hai, kwa kuwa yeye alikuwa radhi Kufa nisibadilishe mtazamo wa kupinga mabaya, sitamsaliti. Najua mke wangu atakuwa hakuna maelezo ya kutosha kumwambia, lakini tulishakubaliana wakati tunaoana ya kwamba mimi ni mtu wa Mungu milele, nitasimama upande wa Mungu tu bila kujalisha kutakuwa na matusi aina gani. Hizo ni siasa, ni kuchanganya dini na siasa. Elelele. Mimi lilo la Mungu nitaishikilia bila kujalisha itapewa jina gani. Wakati mwingine akikumbuka hayo yatakuwa yakimfariji. Heri mtu yoyote atakayeteswa, heri mtu yoyote atakayepita njia niliyoipita. Ina maumivu makali, lakini ina uheri mkubwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Nasikitika kukutangazia kwamba tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024 ni moja ya siku ambayo itawekwa bikoni kubwa miongoni mwa bikoni kadhaa ambazo dunia itakuja kunitambua kwazo kwamba nilipata kuishi duniani. Hiyo siku ni siku ya hukumu ya kesi ambayo mimi nilienda polisi kulalamikia kwamba mtu amesema kwamba ameua mtoto wangu ili atoshe kwenye nafasi aliyonayo na ili anitulize. Na mtu huyo alikuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Aliongea kupitia simu ya mtu aliyemtuma kabla hajatekeleza mauaji hayo. Alimtuma yule mtu alijulisha tarehe 27 ya mwezi wa 7 2022, siku moja baada ya ajali. Nilikuwa naenda Chato wakati huo nilipata ajali mbaya sana Mparahara, nikairusha kwenye mitandao ya kijamii. Kesho yake kuna mtu alinitumia ujumbe kwamba nataka tuonane kwa ajili ya kujenga nchi yetu, kwa ajili ya neno la Mungu, ambapo alipokuja baadaye, baada ya mtoto kufariki, alikuja kuniambia nilitumwa na mtu gani, nikuonye nini. Na aliposema hayo tarehe 29 mwezi huo, tarehe 26 ajali, tarehe 27 umetuma ujumbe kwa mtu yule aje anionye, tarehe 29 ikaandikwa barua na msajili wa jumuiya za kijamii kunizuia sitakiwi kuabudu kwa njia yote kwa sababu zozote, ambapo huyu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyekuwa anaitwa Said Hussein Mansur, kwa kuwa alikuwa amemtuma mtu mwezi wa 7 kabla ya kifo cha mwanangu, ambacho message na jumbe zake zile ziliagiza nionywe ili niwe na muunga mkono rais kwa kila kitu, na kwamba nisipofanya hivyo ningepata madhara. Yule mtu alikuja miezi 6 baada ya kifo cha mwanangu, alikuja kuniona na kunipa pole. Lakini kwa kuwa alikuwa ametumwa na watu walio kwenye system na yeye hakuwa na haja ya kujificha kwamba amekuja kwangu, ililazimu ampigie simu. Kwanza alinijulisha kwamba kuja kwako nilikuwa nimetumwa na system. Na aliweka wazi kwamba nilikuwa nimepigiwa simu ya kwanza na Diwani Athumani ambaye ndo alikuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa wakati ule. Akasema muonye huyo kijana wako. Na nilipomuuliza Diwani Athumani kwamba nimuonye kwa ajili ya nini, akasema mimi ni nafasi kidogo, ngoja nitampa msaidizi wangu Atakutumia moja ya vipande ambavyo vinaashiria, vinaonyesha anaharibu. Na kipande alichotumiwa kilikuwa mimi nahadisia kile kilichotajwa kwamba ndoto ya mtoto wa siku 3 wa Ilemi aliyeongea kwamba mama, mbona rais anaongoza nchi kinyume cha mtangulizi wake? Mwambie airudie misingi ya mtangulizi wake, asipoirudia kuna kubwa litatokea. Kwa mimi wakati nahadisia hiyo hadithi, ikaonekana ni kwa nini niwe nahadithia hadithi ya mtoto huyo. Basi huyu mtu sasa amekuja nyumbani, ilibidi apige simu kumjulisha yule bwana. Nadhani mmoja kitu pia kilichomsukuma apige simu ni pale aliposikia na kesi mahakamani, wakati na kidonda cha kufiwa na mtoto wa pekee, wakawa anataka amuombe ikiwezekana itoe ile kesi, lakini pia mjulishe kwamba nimeenda kuonana naye sasa, kama kuna lolote ongezea hapa. Akapiga simu akaweka loudspeaker, nimekaa naye jirani hapo, akasema, akamwomba, akasalimiana, akaomba, bwana, nimeshaenda kwa yule mtu ambaye ulinituma. Akasema yeye hakusikia kwamba nimeshaenda. Akasema utamuona, nenda tu, ni mkaidi, anapambana mamlaka, mkaidi. Akarudia yule mtu akamwambia mara ya pili, sio naenda, niko nyumbani kwake, ndani kwake. Akasema utamuona tu, we nenda. Baada ya kuona sikii na hoja yake ilikuwa pengine kumwomba aniachie kwa kesi ile ya kanisa, akamwambia si unajua na kesi mahakamani? Akasema ndiyo, mimi ndiye niliyemshikilia, mimi ndiye niliyemshikilia. Akasema mwachie bwana, kama ni usajili nitampa mimi. Akasema simwachii, mkaidi sana huyo, anapambana mamlaka. Baada ya hapo yule mtu akataka ili anionee huruma pengine. Akamwambia si unajua amefiwa na mwanae? Sema ndiyo, sisi ndo tuliofanya, tulifanya hivyo ili kumtuliza, lakini tunaona hatulii, hatulii. Mimi bila kufanya hivyo nisingetosha kwa nafasi na mamlaka hii niliyonayo. Mimi niliposikia jambo lile, niliona maiti ya mwanangu ikiwa mbele yangu. Uchungu ulikuja mara tano yake. Nilazimika kupaza sauti. Siku mbili baadaye, tatu baadaye, nilipaza sauti kubwa sana kusimulia hayo. Baada ya siku mbili mbele tena nikataja jina sasa moja kwa moja ya mtu huyo aliyesema hayo. Pamoja na unyeti wa mtu huyo, sikuchukuliwa hatua yoyote kwa zaidi ya mwezi mmoja. Na baada ya kuona siku zimeenda sana mbele hakuna hatua iliyochukuliwa, nikajua kumbe niko salama sasa, hata nikienda polisi kutoa maelezo. Ndipo nienda polisi nikatoa maelezo nikiwa pale pale, wakati huyo mtu hajawahi kulalamika kwamba nimetuhumiwa ni uongo, hakuna maelezo yoyote pale. Nikageuziwa kibao na polisi wakasema, sisi tunajua unashtaki ni uongo. Hiyo ndio kesi ambayo nimefungwa sasa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023. Nimekuja kutoka mwezi wa pili tarehe 15. Kesi hiyo ikawa bado inaendelea. Ushahidi ulioletwa, moja, yule ambaye anasema nimemsemea uongo hakusema, hakuandika maelezo yoyote polisi, na wala hakuja kukanusha kwa njia yoyote mahakamani kwamba kweli sikusema, ambaye ndiye angekuwa shahidi namba moja wa watu wa jamhuri au wa serikali au wa polisi au wa mtu yeyote mwenye masilahi na kuteswa kwangu. Yule mtu hakutokea.
Zaidi ya hayo, madaktari ambao nao walikuwa ni watuhumiwa waliohusika kuua mwanangu, wao wakaja na ushahidi wa kwamba mtoto mwenye jina hili la Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa wa kiume mwenye miaka 13, wakati mimi mtoto niliyelalamikia alikuwa wa kike mwenye miaka 11. Lakini RCO Andrew Kantimbo ambaye ndiye alisema ndo mlalamikaji, ndiye aliyejiweka kuwa ndio Said Hussein Mansur, alisema kwanza huyo Said Hussein Mansur hajawahi kuwa hata mkurugenzi wa usalama wa taifa. Kwa hiyo manake pengine Said Hussein Mansur alikuwa ni yeye, na alikanusha kwamba sikusemako hayo, ila utambulisho kwenye hati ya mashtaka inasema ulimtaja Said Hussein Mansur. Mlalamikaji kwamba nimesema uongo akawa Andrew Gabriel Kantimbo. Wakiwa wameleta ushahidi wa aina hiyo, lilikuwa jambo la kushtua mno pale ambapo sikuwa namaliza tu ushahidi wao, hakimu akatoa hukumu ndogo hapo hapo, maamuzi madogo pale pale, na kusema una kesi ya kujibu. Inawezekana alikuwa anataka asikie maelezo yangu haya nikiyarudia tena mahakamani, ili ndipo aje atoe maamuzi. Baadaye nimetoa utetezi wangu katika hali ya kuumwa, kwa sababu ilifika mara walijua, waliona kwamba nilifanyiwa upasuaji mkubwa sana, lakini pia wanajua kwamba na matatizo ya mgongo, lakini ikawa hiyo kwamba kama unahubiri vinginevyo uache kuhubiri utajua unaumwa, lakini kama unahubiri huko sio kuumwa. Mwisho wa siku tukatoa ushahidi mimi na mke wangu na kuyarudia maelezo hayo. Sasa tarehe 30 tunaenda kwenye hukumu. Ni hukumu ambayo huwezi kutabiri chochote kitakachotokea kwa sababu ya historia ya nimetendewa nini huku nyuma, nimetendewa na nani. Nasema jambo hili moja, wewe ambaye unataka kuwa sehemu ya historia yangu, nimetoa wito huu mara kadhaa. Kama una jambo la kufanya, umekuwa na wakati wa kufanya, lakini kama nataka ukawe sehemu ya historia hii na kukaribisha ukaje ukawepo siku hiyo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024. Najijua sina hatia, na zaidi ya hayo niko kwenye maumivu makali sana ya mgongo, ya mke wangu kuumwa na kuteseka na kupoteza mtoto wa pekee ambaye Mungu alitujalia. Mimi binafsi siwezi kusaliti kifo cha mwanangu. Kama nishindwa kukimbia kumwokoa mtoto, sitakimbia kujiokoa mimi. Kwa bahati mbaya, mwanangu alikufa kikatili sana. Alipitia mateso ya siku chache, wiki moja na siku 5, ilikuwa makali sana. Kulikuwa na haja Ya ningepata maarifa pale nikimbie nchi ama nifanye chochote nimwokoe mwanangu. Kwa kuwa nilishindwa kukimbia, nimekiri mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kamwe sitakimbia nijiokoe mimi. Yesu alionewa. Yesu alionewa. Alikuwa mwana wa Mungu. Alifanyiwa mambo ambayo na mimi mpaka hapa mimi nakiri kwamba sijafanyiwa kwa kiwango kile alichofanyiwa na wakuu wa dini na watawala na waamuzi, yani mahakimu, majaji. Mimi ni nani duniani? Nilijikuta moto. Sikutoa hoja ya kuwemo duniani, na nikiwa duniani niwe na maisha ya aina gani. Ni kweli Mungu ametoa kanuni za kuishi ili uepuke mabaya. Nimejaribu kuishi kwa kanuni hizo. Matokeo yamekuwa haya. Karibu utakayetaka ushiriki tabu hiyo, ushuhudie mpaka dakika ya mwisho ya nini kinaamuliwa. Karibu mahakamani tarehe 30 mwezi wa 7 2024. Lakini pia kwa yeyote unayeamini kuomba Mungu, na kukaribisha uje kuanzia Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa 7 2024. Njoo tuombe pamoja, tutimize wajibu wetu kwa Mungu na unyenyekevu wetu kwa Mungu, na baada ya hapo twende pamoja mahakamani. Natoa ujumbe huu Alhamisi ya tarehe 25 mwezi wa 7 2024, na nitaendelea kutoa ujumbe kwa siku zote zilizo mbele yangu. Mwingine utakuwa ukiwa wazi na mwingine utakuja kuwekwa wazi ikiwa nitakuja kuwa eneo ambalo sitakuwa nikiongea. Bila shaka nitaendelea kufuatilia. Asante na hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, heri mtu atakayefiwa, heri mtu afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno.